Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa swali ni kwamba watu wanasema sasa ulitabiri ni Chadema, wewe ulitabiri ni atashinda mbunge wa Chadema, sasa mbona hakushinda? Sasa hiyo sasa ni issue ya kiimani. Sasa hicho mimi ndo nilichoonyesha. Kwa mara nyingine kama sitaki kuongelea sana hivyo vitu. Kwa mara nyingine maana hata aliposhinda mtu mwingine sikusema serikali imefanya uonevu, sikusema sijui nini karibu, rais afanywaje, sikuweka press, sikufanya chochote. Ile kitu nilichoonyeshwa mimi. Kwa hiyo na kuna mtu kute naye alionyeshwa akashinda mtu wa CCM. Kwa hiyo ni vitu atakayeamini kwangu mimi, mtu kama anafika kanisani kwangu naambia unaitwa Emmanuel, na je niambie. Labda yule ndo mtu wa design anaweza amini mimi nilichoonyesha, sababu anasema mbona alijua jina langu bila kumwambia, itakuwa yeye aliona kweli. Kwa maana mambo ya serikali na hivyo vitu wao watajua wenyewe, lakini mimi hichi ndo nilichoonyeshwa na sitoacha. Yaani ninachosemea hivi, hata 2020 nitaongea ninachokijua na mambo kama hayo. Kwa mara nyingine siri za design hii watakuwa wanajua tume ya uchaguzi tu. Mimi mtu atakayeniheshimu sio Mtanzania, tume ya uchaguzi. Kiongozi wa tume ndio atakuwa anajua Prophet Shillah ni nani. Basi mara nyingi maprofeti waheshimiwi na watu wengi, wanaheshimiwa na mtu mmoja ambaye kile kitu kinamgusa, kinamkuta yeye. Kwa mara nyingine hii hali ndio iko hivyo. Kwa kanisa langu naendelea, sina ugomvi na serikali, wala sihamasishi vitu vyote vya kuvuruga amani ya nchi, wala sihamasishi maandamano, wala sihamasishi kitu chochote. Mimi Watanzania wafanye vitu wanavyojua wao, serikali ifanye vitu Biblia inasema wache mpeni Kaisari vilivyo vyake Kaisari. Mimi nitakuwa nafanya kinachonihusu tu. Na mimi kama mtumishi wa Mungu na pia na jukumu la kuombea viongozi wa nchi. Kwa sitaacha, na mara nyingi wanamuombea, namuombea Mheshimiwa Rais, namuombea wabunge, naombea watu wa aina zote bila kujali alipitaje, alifanyeje, chama gani. Mimi sina chama. Sababu pale na waumini wangu na viongozi wangu ni CCM na viongozi wangu ni Chadema. Kwa hiyo mimi sina chama. Kwa mara nyingine namuombea Mheshimiwa Rais, naombea serikali yake, naombea amani ya nchi, naombea Watanzania wote. Lakini kuna vitu vya kukosoa, nikikaa kimya mimi nakuwa ni mnafiki, nitakuwa ni mchumia tumbo. Kwa mfano, naongea kina hiki kitu live kama kuvunja nyumba za watu afu usipowapa fidia, na kama mahakama inapingana na serikali. Sasa kile kitu sio cha Prophet Shillah, ni kitu cha wazi. Sasa kwa nini naongea kitu kama hicho? Labda kwa mfano, kwa sababu nina muumini wangu ambaye ile tatizo linamface, anakuja kunitolea machozi mimi, baba nimevunjiwa sina pa kukaa. Kwa hiyo hajui shida inayofanyika serikalini inaweza ituletea DC so ma prophet. Na mimi prophet wake naona ni mtu wa msaada, anasomesha watu, anafanya nyumba imevunjwa. Kwa ukipata watu kama 50 ambao wamevunjiwa watu waumini wako, uone kama unaingia kuna msukosuko. Kwa lazima niseme pia, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kidini, natakiwa ni msaada katika jamii. Kwa mara nyingine kuna vitu kama hivyo serikali ni vitu vya wazi. Inamaanisha hata yeye rais au kiongozi wote ukivunjiwa nyumba na mahakama inakutetea, lazima uone kuna kitu gani kinaendelea. Kwa mara nyingine mimi nifikiri wangepewa fidia zao, vitu kama hivyo. Kwa kuna vitu ambavyo mimi siwezi kutetea serikali kabisa, ni vya wazi. Pia unapotumika mkono mkubwa sana wa sheria kati ni vitu vidogo. Namuona Shillah kabisa yule hawezi kurusha ngumi. Si uje tu nitie makofi hapo nibebe. Ukinitwangia kirungu cha kichwa na kati sina ubishi, hiyo ni kosa serikali. Kwa ni vitu vidogo vidogo tu, lakini mimi si naona serikali inafanya kazi vizuri tu na ina upendo na haina shida yote, lakini kuna vitu vidogo kama hivyo pia kiongozi wa dini ukikaa kimya unakuwa ni mnafiki. Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.